Maombi madogo ambayo yaliletwa na mteja wangu ambaye anaitwa Isaya Ole Pose. Ilikuwa mbele ya Jaji Mwenda,
Mteja wako na ilikuwa mahakama gani? Mahakama Kuu?
Mahakama Kuu Kanda ya Arusha.
Mimi sijawahi kufungua kesi, nazungumza mimi kama mimi, kama kuna kesi nyingine iko mahakamani, kwa sababu sisi ni wengi. Mimi kama Isaya Ole Pose Laizer sijafungua kesi yeyote inayohusiana na Ngorongoro. Sijafungua kesi yeyote ambaye ya kuichallenge maamuzi yeyote ya serikali tangu nizaliwe mpaka leo. Sijawahi kufungua kesi ya kuichallenge serikali, na kama kuna uwezekano huo, tukishauriana na wanasheria, basi vitafunguliwa na umma ya Wanangorongoro na sio Isaya Ole Pose Laizer.
Mwananchi anayefahamika kwa jina la Isaya Ole Pose Laizer, mkazi wa wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, amekanusha jina lake kudaiwa kutumika na wakili Peter Njau kwenye kesi ya kusimamisha utekelezaji wa amri iliyotolewa na serikali ya kufuta vijiji, kata na vitongoji na kusitisha tangazo la serikali la kuwahamisha wananchi katika wilaya hiyo. Isaya amesema kwamba hajawahi kupinga maamuzi ya Waziri Mchengerwa na amewasiliana na mwanasheria wake kwa ajili ya kumchukulia hatua kali wakili huyo. Amesema kwamba majina yake anaitwa Isaya Ole Pose Laizer ndio jina lake, labda ajitokeze mtu mwingine anayefahamika kwa jina la Isaya Ole Pose ndipo atakaporidhika kutokana na jina lake kutajwa katika kesi hiyo.
Mimi sijamtuma wakili yeyote kwenda mahakamani kuchallenge maamuzi ya Waziri Mchengerwa. Mimi ni huyo ni tapeli, kwa sababu kwanza mimi simfahamu. Atumia jina la mtu kwamba ni tapeli kwa sababu ametumia jina langu, na mtu anapodiriki kutumia jina la mtu sidhani kama unaweza kumpa jina baya. Kwa hiyo mimi nimeshakanusha na pia nimewasiliana na wanasheria wangu waweze kuchukua hatua. Pia natafuta connection ya Chama cha Wanasheria Tanzania TLS kwa ajili ya kuchukua hatua zinazostahili kwa mwanasheria ambaye ametumia jina langu.
Unadhani kwa nini jina lako limetumika?
Inawezekana mimi ni mwanaharakati ambayo ninajulikana kwamba ninatetea haki za watu wa Ngorongoro, na sio watu wa Ngorongoro tu, lakini vile vile pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za kiharakati na mimi ninajulikana kwamba niko kwenye front line na kwa ishu zote zinazopokonya haki yetu. Kwa hiyo nadhani baada ya mimi kuongea juzi kwenye mkutano wa maandamano ambayo katibu tawala wa mkoa wa Arusha alipokuja, nadhani wakaenda kufungua kesi ambayo wana maslahi nayo wao, na ndio maana leo wanatangaza kwa vyombo ambavyo ni vya umma lakini havijawahi kutumika kutetea au kufungua mdomo kwa ishu tunazofanyiwa.
Okay, tumeona mahakama imepiga marufuku serikali kitendo cha wao kufuta vijiji, lakini pia kuhusiana na kuhamishwa kwenu. Hili liko sawa au kuna sehemu haliko sawa?
Mimi siwezi kutambua maamuzi yoyote, yawe mazuri au yawe mabaya, siwezi kutambua kwa sababu sikushiriki na sijui azima yake ni nini. Kwa hiyo mimi matokeo yakiwa mazuri, hata kama imemfufua mama yangu, siwezi kusema ni mazuri kwa sababu mimi sio muasisi wa hizo mawazo au hizo mipango ambayo imetendeka. Iwe mazuri au mabaya, siwezi kushabikia na siwezi kuwa ni mnufaika wa hizo maamuzi. Ndio wanachofanya hapa ni kwamba maamuzi madogo hayo yametoka maybe kwa sababu ya ili maandamano ambayo tunayo, na wao kwa sababu ya kutulaghai kwamba sisi tumefungua kesi mahakamani, wakiwa na nia kwamba wanataka kutumia mlango wa mahakama kutudhulumu haki yetu. Kwa hiyo tukifungua kesi mahakamani, maana yake hiyo stop watakayetoa moja inaweza kaondoa watu barabarani kwa sababu itakuwa labda kesi iko mahakamani, lakini lingine pia vile vile inawezekana, kuna uwezekano mkubwa kwenye maamuzi makubwa ambayo haya ni maamuzi madogo, maamuzi makubwa yanaweza yakatolewa maamuzi, na si anaweza, yanatolewa maamuzi ambayo yanaopa ushindi wao, na ndio maana wamekimbilia mahakamani kufungua kesi ya kihuni.
Na ndio maana wajaandika majina yangu yote kamili.
Kwani majina yako kamili unaitwaje?
Mimi naitwa Isaya Olepose Laizer, majina matatu. Mimi sidhani kwa mtu aliyofanya forgery ya jina langu, mimi ninabidi, maana ina uwezekano, ndio maana wamehamisha majina yetu, imeenda Mkababu Msomera, kwa maana jina langu mimi nimeandikiwa napiga kura kwenye kituo cha Mkababu Msomera. Kwa kama kuna uwezekano wamehamisha majina yetu, hata signature zetu wanaweza akafoji, hata kila kitu wanaweza wakafoji, kwa sababu wao ndio tulioamini kutunza taarifa zetu za kupiga kura, za afya, za nini, za kila kitu. Kwa hiyo tunaopigana nao ni serikali, na ndio maana wanafanya uhuni wote huu wa kujaribu kutafuta njia za kutulaghai.
Kwa maana hiyo hakuna kesi yeyote ambayo nyie kama jamii ya watu wa Kimaasai mmefungua dhidi ya serikali kuhusiana na uhamishwaji, lakini pia kuhusiana na vijiji, vitongoji kufutwa.
Mimi sijawahi kufungua kesi, nazungumza mimi kama mimi, kama kuna kesi nyingine iko mahakamani, kwa sababu sisi ni wengi. Mimi kama Isaya Olepose Laizer sijafungua kesi yeyote inayohusiana na Ngorongoro, sijafungua kesi yeyote ambaye ya kuichallenge maamuzi yeyote ya serikali tangu nizaliwe mpaka leo. Sijawahi kufungua kesi ya kuichallenge serikali, na kama kuna uwezekano huo, tukishauriana na wanasheria, basi vitafunguliwa na umma ya wanangorongoro na sio Isaya Olepose Laizer.
Jina ambalo wakili alilitaja ni alisema kwamba ni Isaya Olepose, lakini wewe unaitwa Isaya Olepose Laizer. Vipi akisema kwamba sio wewe?
Majina yangu mawili yale labda ajitokeze mtu mwingine ambaye ana majina kama ya kwangu ya Isaya Olepose, ndivyo nilizike, lakini majina yote haya aliyotaja sasa hivi ya Isaya Olepose ni ya kwangu, ambayo mimi baada nimefanya mawasiliano kwenye familia yetu, kwa kuwa familia ni kubwa, hakuna mtu mwingine anayeitwa Isaya Olepose anayetokea Ngorongoro. Kwa hiyo mimi nadhani hili haliwezi kuondoa utapeli wa huyu wakili aliyoenda kusimama kwamba nimepewa kesi na Isaya Olepose, kwa sababu mimi ni Isaya Olepose ndiyo. Kwa hiyo hata kama hajaandika jina la tatu, lakini majina mawili ni ya nani? Aseme huyo Isaya Olepose ni yupi, ili tuweze kusema kwamba sio mimi.
Leo ni karibu siku ya 5 inakwenda mara baada ya nyie kuanza kufanya maandamano ya amani, mkishinikiza serikali kufanya baadhi ya mambo kadhaa. Moja ni kusitisha zoezi la kuwahamisha kwenda Msomera, lakini lingine ni kuhusiana na kufutwa kwa vijiji, lakini nyie kupatiwa huduma muhimu zile za kijamii. Nini kitaendelea leo? Kwa sababu ilielezwa kwamba leo maamuzi ya serikali ndo yanayosubiriwa.
Sisi tunasubiri maamuzi ya serikali. Jana wamekuja viongozi wa kijamii ambayo amekuja mbunge wa Afrika Mashariki James Ole Millya, amekuja wengine na uongozi wa Chama cha Mapinduzi, wakasema kwamba uongozi wao, yani kwa maana ya uongozi ambao tuliuhitaji waje hapa, watakuja kesho ambaye ni leo. Na sisi tuna ule msimamo yetu kwamba rais wa nchi hii atoe tamko juu ya watu wa Ngorongoro na aje afanye mazungumzo na watu wa Ngorongoro. Watu wa Ngorongoro hawana nia nyingine yoyote zaidi ya kufanya mazungumzo, na baada ya hapo wapate haki yao ya msingi ya kuishi kwenye maeneo yao. Kama ni kutunzwa, watakubaliana na serikali yao Ngorongoro itatunzwaje, na kama njia itakuja kufikiwa kwamba basi wamekubaliana kwamba wao watafute njia bora ya kuweza kutunza Ngorongoro, na ikaonekana kwamba njia ambayo serikali inapendekeza ni sahihi, ni kwenye mazungumzo na ni kwenye dialogue. Haiwezi kuwa kwenye kutengeneza propaganda za mtandaoni na kufungua kesi feki na kuwaandaa Wamasai wa kujifanya ni wa Ngorongoro. Haya mambo yameshapitwa na wakati, na nadhani ni wakati wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kuacha uhuni huo mara moja. Kwa hiyo sisi tunaingia barabarani leo jioni au kesho asubuhi kadri tutakavyoona kwamba uongozi hauji. Na mimi natahadharisha serikali tu, hawa watu wameamua na tuko tayari kwamba tunajua tunaweza tukafa, kwa sababu wao wana bunduki, wanajeshi, wanaweza wakatuua watakavyo, lakini Sisi aandae tu yale makaburi ya halaiki, kwa sababu hatutaondoka bila kupata haki yetu ya msingi. Mara moja Mchengerwa akafute ile GN ya iliyofuta vijiji vyetu, tupate mamlaka kamili, ndio tuingie kwenye dialogue ya kuzungumza masuala ya Ngorongoro tukiwa na uongozi, kwa sababu leo hatuna uongozi wa kijiji, hatuna diwani. Hata wale wanaojiita ni madiwani leo kisheria maana yake sio madiwani kwa GN ya Mchengerwa. Hili na hili nalo la Njau kufungua kesi kwa jina langu imeniumiza sana. Nafikiri unaona ni saa 11, sijalala hata kidogo. Nimefikiria mara nyingi sana kwamba huyu aliyotumia jina langu ni nani na kwa nini alitumia, ametumia kwa madhumuni gani, na kwa nini afungue kesi kwa wakati huu ambayo mimi kuanzia tarehe 6 hadi leo niko Ngorongoro, sijawahi kutoka mpaka leo mimi sijawahi kutoka kurudi Arusha. Kwa nini yeye amefikiaje mpaka akafungua kesi kwa jina langu?
Mwananchi huyo amesema zaidi ya siku 5 wakiwa kwenye maandamano ya amani na leo wanasubiri uongozi wa serikali ambao uliwaahidi kufika kwa ajili ya kutoa maamuzi, na kusema kwamba jambo kubwa analoliomba ni kuzungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili waweze kupata haki yao ya msingi. Ripoti za AyoTV pamoja na Millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.